Fungu letu la kukariri ni Yohana 15 mstari wa 5. Kama uko na Biblia, let's go there. Yohana iko huko New Testament.
Yohana 15:5.
Inasema,
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
yes,
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Let us pray. Mungu, tunapofunua maandiko haya, tunaalika Roho Mtakatifu akaweze kuyageuza katika lugha ambayo tunaweza ielewa kwa urahisi. Wacha Roho wako akachukue usukani, ubinadamu wangu ukashuke nao ukainuke. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba. Katikati ya wiki tumeombea mambo mengi. Mungu ameweza kutuletea ujumbe ya uwakili unaotuandaa kwa umilele. Uwakili unaotuandaa kwa umilele. Probably ukitoka nyumbani umejiandaa ndio umekuja kanisani. Umejiandaa ukawaandaa watoto kuja kanisani. Sasa Mungu Baba anataka kukuandaa wewe katika maisha ya umilele. Ndio sababu Mungu anasema ya kwamba wewe hauwezi kutenda neno lolote pasipokuwa ndani ya Yesu. Mtu mmoja akasema ya kwamba nataka nifanane na Yesu. This week Mungu ameweza kuongea na sisi kwa ajili ya uhusiano wetu, our relationship with him, uhusiano wetu na yeye. Ameweza kutuonyesha gharama ya kuwa wakili mwaminifu. Wiki hii Mungu ameweza kutufundisha kuweza kujitegemea. Wiki hii Mungu ametufundisha kuwa waaminifu katika mafanikio yetu. Wiki hii Mungu ametufundisha akitupatia mifano how to give God first place in our life. Wiki hii Mungu ameweza kutufundisha jinsi tunavyoweza kuishi bila madeni. Wiki hii. Alafu jana Mungu aliweza kutufundisha how we can witness in our marketplaces, katika sehemu ambazo tunafanya kazi. Now, after hearing all these messages, what will you do? Ni nini ambacho wewe utafanya? Because there is something ambayo wewe mwenyewe you need to do. I'm just here to ask you some simple questions. What will you do baada ya kusikia ujumbe huo wote? Nataka kuwaleta katika Biblia ni ya kwamba kuna watu ambao walitutangulia, our forefathers, ambao waliusikia ujumbe kama huu, and what they did, waliweza kubaki mawakili waaminifu. Generation after generation, God has always preserved. God has always preserved a faithful remnant. A faithful remnant. All these generations. Wakati wa Noah, kabla ya gharika, katika kizazi hicho kuna watu ambao waliweza kuishika imani hiyo. Tunamuona Nuhu na familia yake, baada ya watu wengine kupuuza, after all people kupuuza ujumbe huu ambao Mungu ameuleta, Nuhu na familia yake waliweza kubaki mawakili waaminifu, faithful stewards until the end. Wakati gharika ilipokuja kuangamiza ulimwengu, familia ya Nuhu iliweza kuokoka. Bwana asifiwe. Wakati wa Egypt, Tuliona ya kwamba Yosefu aliweza kubaki mwaminifu. Kipindi hicho tunamsoma Yosefu aliweza kubaki mwaminifu. Walisema ya kwamba walitafuta jambo la kumshtaki wakalikosa. Kipindi hicho Yosefu aliweza kubaki mwaminifu baada ya kusikia ujumbe wa Mungu. Wapendwa, Danieli katika kipindi cha Babiloni alisikia mambo ya madeni, alisikia kuwa mwaminifu katika mafanikio, alisikia mambo ya kumweka Mungu kwanza. Yeye akasikia akawa mtu mwaminifu. Tunamsoma katika Biblia. Danieli pia walijaribu kutafuta vitu vya kumshtaki wakakosa. Yeye pamoja na familia yake, wakina Shadraki na Meshaki na Abednego, walibaki kuwa waaminifu. I'm saying in every generation God will preserve some people, hao ambao wanaitwa kanisa la masalio, wale ambao watasalia kuwa waaminifu kwa Mungu hata kama ulimwengu utaanguka, wao watabaki kuwa waaminifu. Katika kanisa la kwanza, early church, Paulo tumemsoma katika Biblia, hata katikati ya wiki tumemsoma Paulo, aliweza kubaki mwaminifu. Katika Revelation ni kitabu cha Ufunuo huko karibu na nyuma, 14 mstari wa 12 unasemaje? Kwa sababu ya muda, mkichelewa nasoma hii yangu hapa.
14:12.
Inasema,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hao wazishikao amri na imani ya nani? Mungu anasema ya kwamba je, kunao ambao watabaki kuwa waaminifu katika kanisa la Chaani? God is always preserving. The question is, are you among them? Are you among the few ambao Mungu ameweza kuwahifadhi hapa Chaani? Kwa sababu ujumbe tumeupata wapendwa. The question is, was Noah faithful? No. Was Ibrahimu baba wa imani pamoja na Danieli? The question ambao nawauliza wapendwa ni ya kwamba are you faithful? It rolls down to you, an individual. Je, wewe u mwaminifu? Katika siku 7 ni ya kwamba are you abiding in Christ? That was day 1. Are you abiding in Christ? Mungu anasema I can do nothing. You can do nothing. Ndio sababu Mungu anakuuliza, are you abiding in Christ? Who is really your Lord? Ni nani haswa ambaye ni Bwana ndani ya maisha yako? Who is really your Lord? The Lordship of Christ. Mungu kumfuata kuna sheria na masharti. Mpaka ukae chini upige gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu mwaminifu. Bila kupiga gharama hiyo, wapendwa, tutachezea Ukristo, tutachezea maisha yetu. Ni kama umekaa kwa mti ule ambao Mungu anasema ya kwamba nyinyi ni matawi. Umekaa kwa huo mti alafu unakata ile branch umekalia. You are just playing around with your life, your eternal life. You are playing around with it. Unachukua kama mtu unakata polepole, unakata, unakata polepole, kwa sababu uhusiano wako hutaki kuweka kwa Yesu. Baadaye you jeopardize your eternal life. Am I faithful in my prosperity? Kwa yale ambayo Mungu ameweza kunibariki nayo. Those are the questions I'm asking, because leo sifundishi, leo ni kuwauliza maswali uende ujijibu ya kwamba am I faithful? Am I faithful? Mimi je, ni mwaminifu kwa haya ambayo Mungu ameweza kunibariki nayo? Am I faithful?
Ni nani ambaye amechukua nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako? Tumesoma wana wa kike wengine, mmoja wao ni Lydia, mmoja yao ni Debora, mmoja mwingine ni Esther, ambaye alisema ya kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Esther could decide to go back to his family, but he put God first. Are you putting God first? I'm asking just questions today. Wewe uende kujijibu. Ni nani huyu ambao umemweka mbele? Am I living under financial bondage ama burden? Kuna wengine tulisema ya kwamba madeni, madeni, madeni yamefanya hata tunaogopa kuja kanisani. Madeni, madeni inafanya hata tunaogopa. Madeni yanafanya hata tunaiasi amri ya Mungu. We don't give tithe and offering faithfully because we don't have to give, kwa sababu tuko katika vifungo vya madeni. Are you in bondage? Mungu anasema ya kwamba ni swali ambalo unataka ulijiulize, ukafanye soul searching. Ufanye soul searching. Am I using my workplace kumwambia mtu mwingine kumuhusu Yesu? Wapendwa, Mungu anataka roho. Ni ya kwamba hataki kitu chengine, ya kwamba where your treasure is, there your heart. Hey, ya kwamba mahali ambapo kuna mali, hapo ndio kuna where your treasure, mali yako ipo, ndio moyo wako upo. God is just looking for your heart. He's looking for my heart as well. Ndio sababu anasema Martin, katika mapato yetu huwa yanatureveal who we are. Tunapofanikiwa inatuonyesha ni jinsi gani sisi tupo. Mungu anataka kukuandaa katika ujio wake mara ya pili. Church members, fellow, Mungu anasema hivi ya kwamba zaka na sadaka imeongelewa hapa. Kama ushaikula, omba Mungu uweze kulipa hilo deni. Bwana asifiwe. That one I'll repeat. Kama ushaiwahi kutumia zaka na sadaka, hiyo ni takatifu. Wapendwa, kuna mtu mwingine alitumia hiyo ambayo ni takatifu, na uliona jinsi alivyofanywa. Nebukadreza usiku ule ule aliweza kuraruliwa. Wapendwa, kama tumeweza kugusa vilivyo vya Mungu, Mungu anasema ya kwamba it is time to pay back, pay back deni ambalo Mungu anakudai. Ndio sababu anasema nyinyi ni wanyang'anyi, nyinyi ni wezi. Let us return tithe and offering faithfully. Mungu anasema ya kwamba let us return debt. Kama kuna mtu unamkopa, amekukopa, rudisha. Let us start reading the Bible. Mungu anasema ya kwamba anataka tuweze kuunganika na yeye. Wapendwa, he's just waiting for our response. He's just waiting for what? Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo nacha, nipe msalaba tu, na kutumaini tu. Ewe Bwana wa Mungu, yarinamia pako. Oh, nipe msalaba. Wapendwa, tumwendee huyu Yesu. Anasema nipe tu msalaba peke yake. Nendea msalaba unapokumbuka jinsi Yesu alipolipa deni lako pale msalabani. The only thing you can say, you can sema Mungu, naendea msalaba.
Ulilipa deni kubwa. How many Sabbath have you exchanged for work? Probably. Let me just ask you that question. How many Sabbaths ambayo umeweza kuzi exchange kwa ajili ya kwenda kazini? For example, Mungu anaposema ya kwamba itunze siku ya Sabato na ukaitakase, ni mara ngapi tumeweza kuisaliti hata Sabato ya Bwana? Alafu unaimba wimbo huo unaendea msalaba. Wapendwa, sisi ni mawakili, lakini Mungu anasema ya kwamba tumekuwa mawakili ambao si waaminifu, na hakuna nafasi ya mwakili ambao si mwaminifu mbele ya Mungu. Hakuna. How many tithe envelope remain empty? How many? How many talents ambao Mungu ametupatia unused? Uko na talanta ya Mungu haujaitumia. How many? How many excuses ambao zime replace obedience? How many excuses? Mimi siwezi, mimi sijui lile, mimi sijui lile. Wapendwa, how many excuses? God is asking you today ya kwamba how many excuses have replaced obedience? Mungu anasema toa zaka na sadaka kamili ghalani, alafu you give excuses for that word of God. He's asking because he wants your heart. Some of this question I'm asking ni kwa sababu Mungu anauliza maswali hii kwa sababu anahitaji roho yako. Wapendwa, mali ya ulimwengu hii haitatupeleka mahali. Wacha nifanye haraka nimalize. Wakati wangu umeisha. Kule mbinguni kuna vitabu. Kule mbinguni kuna vitabu ambapo kumeandikwa majina. Kitabu kimoja kimeandikwa nini? Yes, kuna kitabu kimoja kimeandikwa majina, majina yetu. Kuna kitabu chengine kimeandikwa rekodi, our works. Kuna kitabu chengine kimeandikwa our faithfulness. Soma Revelation utapata hiyo. Revelation 20:12. Je, jina lako limeandikwa aje ndani ya vitabu hivyo? Kuna wimbo unasema hivyo, sio? Sitauimba kwa sababu ya muda. I like singing. Bwana asifiwe. Yeah, I like singing. Je, jina lako limeandikwa aje katika vitabu hivi? Wapendwa, I'm asking ya kwamba kuna vitabu vimeandikwa na Bwana anaporudi, soma kitabu hicho. Revelation 20:12 inasemaje? Wacha tusikie Biblia.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Yes. Ndiyo. Vitabu vikafunguliwa. Ni cha uzima sawasawa na matendo yao. How I wish God hiyo siku nisomwe Malaba, walai nipatikane katika kitabu cha nini? Cha uzima, ambayo matendo yangu yataandikwa, yale ambayo nafanya hata sirini. Wapendwa, umekuja kanisani ili matendo yako yaweze kuandikwa vizuri katika kitabu ambacho Yesu mwenyewe atakachokifunua. Mungu anasema ya kwamba tumemuibia kwa muda sasa. Jina lako limeandikwa aje katika vitabu hivi? Jesus is looking for one thing. Jesus is looking for one thing. Not successful people, but he's looking for faithful people. He's looking for faithful people. Anatafuta watu waamini.
Wapendwa, Mungu anatafuta kitu kimoja hapa Chaani, kitu kimoja hivi. Mungu anaangalia watu ambao watakuwa waaminifu mpaka wapi? Kifo. Ni wapendwa, katika kila kizazi. Kama hautaki kuwa miongoni mwao, wacha nikupatie habari njema. Kwa kila kizazi Mungu atahifadhi watu wa nini? Waaminifu. The question is, will you be among those people? Will you be among those people ambao Yesu anapokuja mara ya pili atapata watu waaminifu? Katika kitabu cha hiyo hiyo Revelation 14 mstari wa 12. 14 mstari wa 12.
12. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hapo ndipo penye subira. Here are they who keeps God's commandments and have faith of Jesus. They remain faithful when everyone else compromise. When everyone else do what? Compromise. Yani kwa Kiswahili, kama wengine hawafati amri za Mungu na kuwa mwaminifu, yeye anafuata maagizo ya Mungu. That is what I'm trying to say. Ni ya kwamba God anasema ya kwamba you be among these people ambao kama wengine wataweza kuikana imani, kama wengine they remain unfaithful, wewe pamoja na familia yako, you ought to say to yourself, mimi na familia yangu nitabaki kuwa waaminifu. Here are they who keeps God's commandments and have faith of Jesus. Mungu ametuonyesha uaminifu throughout the Bible. Noah, Yosefu, Danieli, Lydia, Paulo, the widow who chose to be faithful. Now he's asking the same question to you. What about you? What about Mimi Malaba? What about you and your family? Will you remain be faithful? Those are the questions I'm just asking, and then namaliza mahubiri, tunaenda lunch. I'm just asking me these questions. Wapendwa, God is asking you to be faithful. One day Jesus will return. One day Jesus will return. And he will not ask, how many money did you make? He will not ask you how many money, how many wealth did you do what? Make. He will ask you, were you faithful? Were you do what? Faithful. Je, wewe ulikuwa mwaminifu? Mifano ni mingi katika Biblia. Alitoa mpaka mfano, a parable. Njoo hapa mtumishi wangu mwaminifu. Wapendwa, some of these words kama ingesema kwako Mungu kutakuwa na raha, njoo hapa mtumishi mwaminifu. Nataka tusome fungu la mwisho katika Revelation hiyo hiyo 17 mstari wa 4.
Biblia inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake.
17:14.
14.
Oh, ulikuwa umesoma ingine.
Kwa sababu nilikuwa naiangalia ni 17:14.
17:14. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Yes. Yes. Na wateule na nini? The faithful. Mungu anasema ya kwamba when you come, may I be found among the faithfulness. When Jesus comes, may I be found among the what? The faithful. Hiyo ndio injili ya leo. Bwana asifiwe. If Jesus comes today, wanachaani, I'm just saying today, will you be found among the faithful? Suppose Mungu akuje leo, will you be found among the faithful? Am I faithful in keeping the Sabbath? Am I faithful in keeping the five? Am I faithful in using my talent? Am I faithful in winning souls for Jesus? Am I faithful in tithe and offering? Is there any area in your life that I have withheld from Jesus Christ? Yaani hiyo ni maswali ya kukuuliza ya kwamba je, kuna sehemu ndani ya maisha yako ambayo haujaiachilia completely kwa Yesu? Mungu anakuuliza hivi leo ya kwamba kwa kila kizazi, now hili nawaambia, you either follow ama unaweza gairi. Lakini nawaambia hivi, kwa kila kizazi, kulikuwa katika kizazi cha Nuhu kuna watu Mungu aliweza kuwaweka ambao waliamua kuwa waaminifu. In every generation, God has always preserved a faithful people. God has always preserved a faithful people. The question is not whether God will have faithful remnant. He will. The question is, will you be among them? Yesu akashuka atapata watu waaminifu, upende usipende. The question is, wapendwa, will you be among them? You ought to be. You ought to be among the faithful. Bwana asifiwe. Nimemaliza mahubiri.